Ndugu mtazamaji, kwamba hapa sasa hivi niko na Simba alafu Huyu ndo Simba.
Simba huku.
Niko na Simba alafu hapa niko na Yanga. Kumbe hapa sasa hivi
Mimi sio mnyama. Mimi sio mnyama.
We Yanga.
Mnyama huyu hapa.
Ndio. Sasa nataka maoni yenu sasa hivi hapa sasa hivi. Unazungumza vipi? Unazungumziaje kama
Bwana, huyu jamaa tumemleta porini huko.
Ndio.
Huko porini lazima afe mtu. Taifa pale tumempiga 4 FA.
Ndio.
Hii sasa simwachi mtu.
Ndio.
Wanajigamba oh, sijui imempiga Taifa moja juzi ligi kuu. Sasa huku nako huku. Huku anakufa vibaya huko hoi. Maana anajiita mwananchi, yule ni mpangaji.
Ndio.
Mwenye nchi mimi ndio bingwa. Mara ngapi? Mara 4 hizo.
Ndio, ndio.
Mimi ndio bingwa bwana.
Ndio.
Sasa wewe usijigambe kwa chochote, sijui wananchi sijui nini. Historia leo tunazidi kuzivunja.
Ndio.
Sio mpaka makombe mengi tu tutayavunja nayo mara 10 mfululizo.
Ndio.
Kwa hiyo hapa baba hatoki mtu leo.
Hatoki mtu.
Habari nenda kujikoki. Sasa hivi hapa sijavaa, nenda kujikoki.
Okay, Simba anasema hatoki mtu. Yanga naye
hatoki mtu. Hatoki mtu. Unajua siku zote mtoto ni mtoto, umeelewa?
Ndio.
Kuna muda mtoto wangu nitamwacha azidi urefu kidogo.
Ndio.
Ilikuwa kujisifu mimi baba namzidi urefu.
Ndio.
Umeelewa? Lakini mtoto atabaki kuwa Mtoto siku zote ndio inavyokuaga.
mtoto. Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Sasa hivi atajigamba nimechukua makombe mara ngapi?
Mara 4 mfululizo.
Umeelewa? Mimi nimetulia kwanza. Unajua ndio maana nakwambia kwamba mtoto lazima nimwache arefuke. Umeelewa? Ili ajigambe.
Ndio, ndio.
Lakini bado hajafikia uwezo kwa baba yake. Mimi nitabaki kuwa kama baba yake. Siku zote mtoto atajisifu nini kwa baba? Atajisifu urefu tu, lakini kwa hakuna chochote.
Ndio.
Umeelewa? Lakini sasa mimi nataka nikwambie kitu. Baba, kipindi cha kwanza dakika ya 10, mimi sitaki 16 10 na ngapi? Dakika ya 10.
Dakika ya 10.
Nifuate hapa kijiweni. Nishamaliza mechi tayari na magoli na wakilala na wapiga 3 leo.
Hamna lolote.
Wakilala mimi napiga 3 leo.
Mzee Mpili tushampa tumbo la kuhara huko.
Hamna tumbo la kuhara wala nini. Umeelewa?
Mjua vizuri.
Na anayefunga leo. Nataka nikwambie sasa atakaye kufunga leo. Baba, Muulize kwanza ananisikia ninachokiongea.
unasikia kwanza?
Sasa kuna nini kunifunga?
Ushaambiwa kwanza anayekufunga Subiri sasa jibu lake sasa.
nani?
Ndio usione haraka gani?
Sema sasa tuambie.
Ndio nataka nikwambie sasa ili kusudi wataka si watakajua naye kufunga.
Anayemfunga leo nani?
Baba, kuna mtoto ambaye yuko ametoka Zanzibari, anaitwa Faisal. Ndo atakaye kuwa kwanza kuwaua.
Ndani ya dakika 10 hiyo.
Tuachane na Zawadi Mauya sasa hivi. Zawadi Mauya
labda mzee Mpili
kashamaliza mechi yake tayari huyo. Usiwe naye na wasiwasi, tayari kashamaliza.
Mpira wanga.
Wewe mzee Mpili, labda mzee Mpili kashacheza mpira. Lakini sasa mzee Mpili mwenyewe mpaka sasa hivi tushamdhibiti.
Hana lolote.
Sina wasiwasi. Sina hiyo hayo. Unajua bado hii mechi hii. Ndio maana mimi nastarehe kwa sababu wewe nifikie sehemu nakuwa kwa starehe kabisa kwa sababu tayari mechi
ubingwa wa Yanga. Ubingwa wa Yanga. Afunge timu kubwa.
Ndio.
Timu kubwa ni Simba. Asijigambe kwamba yeye sijui baba sijui nani, hamna lolote. Baba anaweza akafa kama yani kuna njaa kali, lakini mtoto subiri, mtoto anakuja anamuokoa.
baba,
Mtoto ndio mwenye mafanikio, mtoto ndio nguvu kazi. Kama yeye anajiita baba ashazeeka.
Unakataa mimi sio baba yako.
Mtoto ni nguvu kazi. Yeye anajiita baba.
Baba ashazeeka, sio wakati wake huu. Huu wakati wa mtoto wakati wa mtoto kumlea huyu.
Baba,
mimi baba. Baba, mimi nataka nikwambie kitu.
Sikiliza.
Yes, yes. Wewe ni mwanamke wewe.
Nampa nafasi.
Huyu sasa hivi unajua kwa wakati wake mimi wa kumlea, nishamkatia tiketi. Yaani yeye anateleza tu.
Ndio.
Sasa hivi hata akuchukue kombe asichukue kombe, ataenda tu. Nampeleka. Sasa kule aenda kafanya majabu yake. Atajua mimi nani.
Nafasi
yake kwanza namkomesha adabu yake na hapa hapa Kigoma.
Kwa hiyo
adabu yake. Sasa huyu achukue kombe asichukue, kabingwa ataenda, nishambeba huko. Nishamtengenezea nafasi nzuri.
Kwa hiyo mtoto tayari kashatengenezwa, kashakuwa mkubwa.
Anamlea baba.
Anamlea baba yake.
Anajiita baba huyu. Tena sio baba.
Anamlea mama.
Subiri kwa Baba anakuwa nani leo?
baba ndio analea. Baba anakuwa mimi ndio baba. Huyu ndio mama, mimi namlea.
Wewe ndio unamlea.
Mimi namlea. Ishakuwa sasa hivi. Ishakuwa mimi.
Wakati nitakapokuwa nimemuoa. Ataniita nani? Wakati nitakapokuwa nimemuoa ataniita nani?
Baba leo ndo kumuoa mwana.
Atamuoa mwanae. Tayari siku zote atabaki kuwa mtoto. Nishakwambia hivi, mtoto atabaki kuwa mtoto. Hawezi akamjigambia kwa baba yake hata siku moja.
Ndio.
Umeelewa? Mtoto atabaki kuwa mtoto, labda niamue ya kwamba mwanangu ngoja nimwachie ili kusudi alete sifa kwa washabiki.
Ushazeeka uwezo kwangu. Uwezo wa urefu, lakini mimi.
Bado hajafikia.
Ndio sasa.
Sasa bado mara umeelewa? Mara 10 bado mara 6 sasa hivi. Tuko mara 4 sasa hivi.
Mara ngapi? Hii mara ya 4.
Kuna 5, hii mara 4 mfululizo wa ligi kuu.
Ndio.
Hatuache FA kwanza, tuko kwenye ligi kuu.
Ndio.
Mara ya 4 hii. Msimu unakuja mara ya 5.
Ndio.
Bado 6 hizo mpaka 10 mfululizo. Ndio ananusa harufu pale.
Kwa hiyo ndo tuseme kwamba baba huyu anamwachia mtoto tu kazi.
Anakimbia Baba.
Wote wapi unakwenda? Subiri kwa.
Unajua Unajua
Kwani huyu Mtibwa? Mtibwa hata mpemua huyu Mtibwa.
Nataka huyu Mtibwa. Huyu Mtibwa. Nataka nikuulize swali. Baba anapokuwa ameenda kutembea, amerudi na zawadi.
Ndio. Wewe.
Anatakiwa wapi akina nani?
Hawapo watoto wake?
Ndio nataka Sikiliza.
Mtoto. Mpe mtoto.
Pokea zawadi. Mtoto wangu kimoja. Huyu ni Yanga jina. Inakuwaje kama mimi sio Mtibwa Yanga huyu?
Atupa nini?
Baba, nimekuuliza hivi.
Nini?
Siku zote baba anapokuwa anaenda kutembea, nimerudi na zawadi.
Zawadi nini? Ndio.
Nimpe nani?
Anampa mtoto wake.
Hamna. Sikiliza ngoja kitu kimoja. Ngoja kitu kimoja.
Mtoto kamata.
Subiri. Baadaye
Mtoto ameshakuwa anasema.
sikiliza. Dakika 90, dakika 90.
Dakika 90.
Dakika 90. Ndio alete zawadi kama atanifunga, alete zawadi yake. Sasa hivi sipokei. Halafu sikiliza, mimi ndio mwenye nguvu sasa hivi.
Baba, una
Mimi ndio nina kipato.
Hizi rangi hizi ndio rangi zenu.
Hii ndio
Hizi ndio rangi zenu nyinyi.
Sasa hapo
Hizi ndio rangi zenu nyinyi, pokeeni zawadi.
Mimi napokea sababu unasikia?
Pokea yako. Hatuitaki zawadi
Siku zote mtoto anapokuwa analeta zawadi kwa baba, naipokea.
Hiyo ndio zawadi yake bwana.
Sasa mimi mbona mwanangu anakataa kuipokea zawadi yangu?
Kwa nini unapokuwa ndio?
Hana nguvu bado huyu? Hatutaki zawadi hiyo. Tunajua tuna zawadi zetu, sio rangi nyekundu. Vitu vyekundu ndo zawadi.
Vitu hivyo. Hii rangi ya manjano
Ndio kitu hiki.
Anasema anataka zawadi nyekundu.
Nyekundu. Narudia kukwambia.
Tumempa hii.
Zawadi nyekundu.
Baba apangie zawadi.
Unaweza kunipangia
Zawadi yoyote. Zawadi. Sasa baba nikwambie. Mwanamke kama ni demu wako haina haja ya kumtongoza mara ya pili. Unashika mkono twende. Ndoa. Basi leo baba leo kwenye mkono tunatonesha.
Baba sikiza
Basi.
Niambie. Lete. Tunataka maoni ya leo ya mechi hii ya leo.
Ya leo wanakaa utopolo.
Wanakaa Watopolo wapi?
Wanakaa Wanakalia.
Wanakaa wapi? Hata chini wanakaa.
Wanakalia.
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 Wapi?
Wanakalia.
TV ndio. Hii
Wanakalia.
Ndio.
Unasemaje? Una kusema?
Kipindi cha kwanza
Kwa Mkapa hatoki mtu. Wakatoka wao.
Wanatoka watu kutoka sisi. Kwa Mkapa hatoki mtu.
Leo
Kwa Mkapa hatoki nani? Hatoki mtu. Sikiliza, alitoka nani? Baba, kwa Mkapa hajacheza Yanga na Simba pale. Pale kacheza Mzee Mpili na Simba. Yanga hajacheza pale. Mzee Mpili kacheza na nani?
Ina maana kwamba Mzee Mpili ndo kacheza yeye mechi.
Mzee Mpili. Kama unajiamini, nataka nikuulize swali. Nataka nikuulize swali.
Niulize.
Kwa hiyo nataka kuniambia uwanjani alikuwepo Mzee Mpili? Mzee Mpili alikuwa anachezesha mpira yeye.
Jibu hilo nalipeleka huko.
Aliyofunga. Nipeleke basi muulize. Sikiliza, cha kwanza, ngoja kwanza.
Nataka tujibiwe kwanza hilo swali letu.
Hilo swali. Mzee Mpili anavyojigamba sasa hivi kwenye mitandao. Kwenye social media anajitamba wewe mimi. Sasa
Swali ni kwamba katika mechi
ndio nalijibu hilo. Nalijibu hilo.
Twende katika Twende katika jibu.
Nakuja huko. Yaani kwamba hata mechi ya Kigoma shamaliza tayari yule mzee anavyojigamba. Kwamba ya taifa kacheza yeye, hajacheza Yanga. Bwana shamaliza. Na wakikaa sawa na huko napindua. Napiga hizi mbili Kigoma huko. Kwambia mzee Mpili, usijigambe kama ndio mzee peke yako hapa nchini. Wako wazee wamekaa huko wanaiwazia Simba nao. Wao kama wanaiwazia hiyo kiuchawi. Lakini wako wazee wanaiwazia. Lakini sasa kama Yanga wanajiamini, naomba waje uwanjani bila makando kando yoyote, wasimame pale, waangalie kikosi bora nani? Hali anatujua bwana.
Unajua unaweza
Yaani timu kubwa huko zinajua kwamba Tanzania kuna Simba.
Nataka unipangie bwana kikosi cha leo kitakachocheza leo.
Kikosi cha leo ndi kifupi.
Subiri, nataka nao nipangie kikosi chako. Kikosi cha leo kitakupata.
Baba, sikiliza. Ngoja nikwambie. Mimi huko kwenye kikosi sasa hivi cha leo kwa kutabiri moja, lakini hiyo namwachia kocha.
Unamwachia kocha.
Kocha wangu mimi namwamini.
Hebu nipangie kikosi cha leo.
Kikosi cha leo? Kikosi cha leo kitabiriki. Hiyo tunaweza tukatoa tu for example yani. Au sio? For example tu kidogo yani. Pale ngome inakaa Manula, au sio bana? Shabalala Kapombe.
Tanzania huyo.
Tanzania wani. Shabalala Kapombe. Onyango. Mzee hatari huyo. Mzee wa kuwatuliza. Kudade
Ndio.
anakaa pale. Kuna wawa. Wawa fundi mtu hatari. Kudareki.
Ivory Coast huko.
Ivory Coast. Watu wanatisha babu.
Panda hapa juu kidogo.
Hapa kidogo tunamweka nani hapa?
Hapa huyu waingie nani ujue hapa? Angeingia Mzamiru.
Mzamiru. Mzee kutibua tibua. Mzee kutibua tibua. Mzamiru. Kiwa punda. Ana hatari huyo. Njoo na Ruanga hapa.
Rudi huku.
Huku.
Tunakuja kwa Mohamed Hussein.
Mohamed Hussein. Kuna nani huyu? Nixon au?
Nixon unamtaja huku. Mohamed Hussein.
Mohamed Hussein.
Kapombe.
Kapombe.
Wapi?
Yaani mimi Mwanangu kaikataa, nimechukia sana.
tunapanda tena.
Nini? Huyu Yanga
nataka unipangie kikosi cha leo. Nipangie kikosi cha leo.
Mimi bana, nishikie mwanangu. Hata
mtoto pokea basi. Nipangie kikosi cha leo. Nipangie kikosi cha leo.
Wewe ongea.
Mimi nataka nipangie kikosi cha leo. Nipangie kikosi cha leo kwanza. Nipangie kikosi cha leo kwanza. Kikosi cha leo nataka unipangie.
Wameshasema kweli kwamba
wao washapanga tayari.
Washapanga tayari. Umeelewa? Unajua mimi kikosi changu ni kikosi ambacho wanasemaga kwamba ni cha nini? Si cha msemaga nini?
Kiporoporo hiyo.
Kiporoporo, umeelewa? Lakini hakuna mechi ambayo ilishia kufanya kama utapolo. Umeelewa? Yaani hawa wawadanganye si vita huko, lakini wasiojigamba wakati baba yao yupo kwamba eti kwa Mkapa hatoki. Onyango nampasia TK Master. Yaani hafurukuti huyo Onyango naye msema si nani si nani, na kupangia TK Master. Umeelewa? Nakuja kwa hawa. Umeshanifahamu? Nampangia Yakuba Sonyi. Baba unanisikia au baba? Muulize kwanza mwanangu ananisikia anisikia?
Nini?
Kwani nimeongea nini?
Nakumanya. Mwanao anakusikia.
Baba nakumanya.
Najuaga mwanangu anakuwa na hasira.
Ondoke.
Unaona? Nimeshakupasia tayari Yakuba Sonyi. Umeelewa? Yaani mimi nataka nikupangie tu wale wa pembeni wale. Umeelewa? Ili sasa ujue kwamba yani mimi sina ile pita pita ile ya kwamba wana wachezaji wakubwa wana kina nani. Mimi na wachezaji wangu ambao kuokota okota, lakini mpira baba wanaujua. Umeshafahamu? Nishakupasia tayari hapo Yakuba Sonyi. Umeelewa? Ukirushuka pembeni kidogo, aliyewaua juzi kwa Mkapa. Umeshanifahamu? Zawadi Mauya anaua. Na leo akizemea anawaua tena kwa sababu hana mkabaji. Umeelewa? Nashuka tena chini kidogo. Sijajua lakini katika mpango wake, kwa sababu kocha ni mtu ambaye ana akili nyingi sana. Umeelewa? Na anafanya hesabu zake yani za yeye peke yake. Mimi nimeshukuru sana yule kocha, naomba endelee kuishi Yanga miaka yote.
Kwa hiyo bana, hapa kupanga mechi bana, hataki kutupangia mechi huyu.
Ajui. Ajui.
Hataki kutupangia mechi. Naam, mambo vipi? Safi. Safi. Unazungumzaje hii mechi ya leo?
Mimi kiufupi mimi waga sina waga maneno mengi sana kuzungumza kwamba Simba na Yanga sijui matokeo dakika 90 tu rafiki yangu. Kwa sababu mpira wa Simba na Yanga huwezi kuutabiri sana. Japo nachoomba mashabiki yani tu wavumilivu tu. Unaona? Lakini mpira wa Simba na Yanga siwezi kusema kwamba Yanga leo tutafunga au Simba watafunga, matokeo dakika 90. Nachoomba mashabiki tuwe na uvumilivu tu. Mpira ni matokeo matatu.
Umeona kwa hiyo tusubiri mpira, yani mechi iishe.
Basi ndio hivyo.
Haya, poa. Okay, dakika mpira ni dakika 90. Kwa maana tusubiri mechi kwanza.
Sema dakika 10.
Haya.
Ushaisha.
Ahmed Ndio atapuliza kipenga cha kuanza mpira na cha kumaliza mpira.
Ndio Ndio sasa.
sawa eh? Atoki mtu, atatoka wao.
Sasa yupi anafungwa leo sasa?
Simba chomoki.
Simba ndo
Chomoki Simba. Ehe. Hapo msemo ni ule ule. Hakuna Chama, hakuna bisi, hakuna makwaru.
Ndio.
Ehe. Kigoma wape salamu.
Wape salamu. Kwa hiyo sasa kwa hiyo hiyo salamu hiyo. Hiyo salamu za wao. Kwa hiyo Simba mnapewa salamu zenu kwamba leo hatoki mtu.
Hatoki mtu. Msemo hakuna Chama, hakuna Miquissone, hakuna Makwaru wala ubisi, wala bisi.
Hatoki
Mpira biliani upo kati. Ahmed apiliza kipenga cha kwanza mpira, cha mwisho ushinde kwa Yanga. Ashinde yote.
Tanganyika kule. Ziwa Tanganyika kule. Lakini wao wapigwa chenga tembea mikono, ajikuta kwa baharini hapo leo.
Ndio sasa.
Ajikuta hapo kwenye mto Kigoma huko. Kwa leo wajiandae vizuri. Ukipigwa chenga baharini hatukuokoi. Si unamaliza kazi mapema, dakika 10 mtu ashalala.
Tayari.
Kigoma hiyo.
Haya, kwa hiyo Simba amesema kwamba atapika biriani pale. Sasa sijui huku
Baba, biriani itachacha hiyo. Biriani shachacha hiyo.
Wanachura Jangwani.
Biriani hairiki.
Wanachura Jangwani pale.
Biriani hairiki baba.
Baba, biriani
haifai. Hiyo biriani haifai kuliwa sasa hivi. Umeona? Miogo baba haichachi.
Simba wana burudani. Tushaandaa birthday yetu.
Ndio.
Tukimaliza mzigo leo, weekend inayofuata tunaenda out. Mpira magoli, sio burudani. Magoli. Mpira magoli. Piga pasi hata 100. Goli hamna, sio timu hiyo. Mpira magoli.
Ndio.
Piga pasi hata 10,000. Kama hujafunga sio timu hiyo. Mpira magoli. Utopolo kazi yao asili.
Kama ndio hivyo na mimi.
Okay. Okay, unaambiwa bana. Vipi?
Hii ndio burudani bwana ya Simba na Yanga.
Hii ndio burudani.
Hakuna ugomvi, hakuna nini. Competition dakika 90 uwanjani, atakayewini kawini. Maisha yanaendelea.
Haya, asante.
Au vipi?
Haya, asante bana.
Tuko pamoja.
Kuambia hivi. Wakachukua mabakuli yao, biriani zao zililiwa zote. Sasa hivi amebaki mabakuli, akachukua mabakuli yao. Hamna biriani hapa.
Hawa utopolo hawa.
Sasa
Sherehe yao ya mapinduzi, kavaa kofia ya sherehe ya mapinduzi.
Subiri tumsikilize basi hapa.
Hawa sherehe ya mapinduzi. Leo sherehe ya ubingwa FA, Simba hajawahi kufungwa na Yanga hata siku moja. Baada ya goli 4 safari ile pale 4-1, safari ile kula 4-0. Hii ndio Simba. Ubingwa mara ngapi? Mara 4 mfululizo. Yanga hajagusa. Hajawahi kubadili jezi. Hii ndio habari ya mjini. Simba kwenye kombe la FA hana masiala. Kombe uwanjani, kazi imeanza. Tumemaliza kazi. Swala sijui nini nini, Zempili atakuwa pilipili, tutamuoga kwenye mchuzi, tutakunywa chai. Kwisha. Ndio habari ya mjini. Simba ndio okay. Kombe la FA liko uwanjani, Simba anapiga kazi. Watakana Nzempili, toka hapo Nzempili alikuwa wapi? Timu imeboronga, Simba imecheza kimataifa mpaka inarudi uwanjani, Simba bingwa.
Mechi ndo Yanga
Simba bingwa. Simba bingwa. Anapiga 4.
hiyo mechi.
4. Zinajirudi goli 4.
Hiyo
Zinajirudi goli 4. Nzempili ataenda Burundi, arudi tena Rufiji. Ndengereko kutoka lini na mpira. Ndengereko yake Mawaiza.
Mechi baba ishaisha kwa Yanga hiyo.
Nzempili atakuwa pilipili, tutakunywa chai tu. Pilipili kuingia sehemu nyingi, kwenye chai, kwenye pilau, kwenye biriani, pilipili. Sio Nzempili, Nzempili ana mapengo. Atabaki na mapengo yake Burundi moja. Habari ndio hiyo.